Tunalibariki jina lako Yesu, tunakupa heshima zote Bwana. Mungu uhimidiwe, Mungu utukuzwe Bwana. Baba, tunawaweka watoto wetu mikononi mwako wanapokwenda kwenye madarasa yao sasa. Tunaomba Bwana ukaachilie neema yako na Roho wako Mtakatifu akawakumbatia watoto hawa Bwana. Mungu kawape kujifunza juu yako wewe Bwana, na tunakusihi Bwana ukajidhihirishe kwa watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka walimu wao mikononi mwako wanapowafundisha watoto hawa Bwana, ukawape hekima ya Roho Mtakatifu katika kazi hii njema. Baba, tunatamka baraka kwa watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama tena mbele zako Bwana tukimuinua mtumishi wako Mchungaji Chigalika ambaye amekuwa ni mdhaifu katika wiki yote hii Bwana. Mungu, ninakusihi ukanyoshe mkono wako wa uzima, ukamuinue Bwana, ukamrudishie nguvu na afya. Tunatamka uzima mahali alipo nyumbani kwake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa kuwa wewe unajishughulisha na mambo yetu na ulipigwa kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Asante kwa ajili ya kumponya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki watoto. Asanteni sana timu yetu nzuri ya kusifu na kuabudu. Mungu awabariki sana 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 kwa kutuongoza kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mnaweza mkaketi kwenye viti vyenu. Na leo tutaweka mkazo sura ya pili, lakini kuna mistari miwili ya mistari mitatu ya sura ya kwanza ambayo nitapenda tuiangalie kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14, alafu tutasoma sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14 na Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo, Tomaso, Bartholomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo, Simoni Zilote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Sura ya pili mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sasa tunakwenda kulisikia neno lako. Tunafungua mioyo yetu Yesu. Tunaomba ukaseme na kila mmoja wetu Bwana. Tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa kwa namna ya kipekee, akifungua fahamu zetu Bwana, tukapata kuyasikia na kuyaelewa maneno yako Bwana. Nawe Bwana ukaseme na kila mmoja wetu asubuhi ya leo. Mimi mtumwa wako ninayesimama mbele za watu wako wa thamani, ninanyenyekea mbele zako Bwana Yesu. Ninaomba Bwana ukaniguse na mimi, Roho wako Mtakatifu akanifunike na ukanipake mafuta mabichi ninapofanya kazi hii ya kusema neno lako na watu wako hawa wa thamani. Baba, ninakushukuru nikiamini kwamba utaonekana mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mfululizo wetu Wa kitabu cha Matendo ya Mitume kama tulivyoanza Jumapili iliyopita. Na mtakumbuka Jumapili iliyopita tuliangalia utangulizi, ile sura ya kwanza, na tuliangalia mpaka pale mahali ambapo Bwana Yesu anaondoka sasa, anapaa kwenda mbinguni akiwaacha wanafunzi wake pale kwenye mlima wa Mizeituni. Na mnafahamu kwamba walitokea wana malaika wawili waliovaa mavazi meupe, wakawaambia wale watu waliokuwa wanashangaa tukio lile, wakawaambia, mnashangaa nini? Maana huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu namna hiyo atarudi tena namna hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya tukio hilo, kilichofuata ndicho hiki tulichosoma mstari wa 12 mpaka wa 14, kwamba wale wanafunzi wanaondoka sasa. Wamekwisha ridhika kwamba Yesu amekwisha enda zake. Wanaondoka sasa wakiwa na maagizo ya Bwana Yesu ya kuisubiri ahadi yake, ahadi ya Roho Mtakatifu. Wanaondoka na kwenda kwenye chumba cha juu ambako walikuwa wanakaa, na jumla yao walikuwa watu 120, ikiwa ni pamoja wale wanafunzi 12 pamoja na hawa waamini wengine. Watu 120 wakapanda kwenye chumba cha juu wakakaa. Na walipokuwa kwenye chumba cha juu walikuwa wanamtafuta Mungu, wanamuomba Mungu. Unajua, nilisema Jumapili iliyopita kwamba hata kama Mungu ameahidi, unapoingoja ahadi ya Mungu unaingoja sio kwa kukaa tu, unaingoja ahadi ya Mungu kwa kuomba. Na hawa walikwenda wakapanda kwenye chumba cha juu, wakawa wakiomba pale. Bila shaka walikuwa wanamuomba Bwana Yesu kwamba Bwana, kumbuka ahadi uliyotuahidi. Kumbuka wewe ulisema kwamba unapokwenda huko kwa Baba utakwenda kumuomba Baba aachilie Roho Mtakatifu. Sasa Bwana, kumbuka ahadi hiyo na tunakuomba utimize. Ninaamini haya yalikuwa ni maombi yao kwa siku zote walizokuwa wakiomba. Na kumbuka Biblia inatufundisha kwamba Bwana Yesu alipoketi kule juu mbinguni baada ya kupaa, akiwa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye alikuwa anaomba. Na ninaamini moja kati ya mambo aliyokuwa anaomba ni hitaji hili kwamba Mungu atimize ahadi yake ya kumwachilia Roho Mtakatifu. Lakini tunajifunza pia kutokana na maandiko haya tuliyosoma kwamba wale walikwenda kwa pamoja, wote walikwenda kwa nia moja, kwa pamoja. Na nipende tu kukuambia kwamba Mungu anaheshimu sana umoja na hasa mapatano ya pamoja. Tunapopatana kumwomba Mungu kama kanisa, kama familia, Mungu anaheshimu sana mapatano. Ndiyo maana katika maombi haya ya siku 40 ninatamani sana kila mwanafamilia ya DCRC, jitahidi kwa kadiri uwezavyo, hakikisha unakuwa mwaminifu kwenye maombi haya, kufunga kama tulivyosema, lakini pia kukusanyika pamoja ili tuombe kwa pamoja, maana hilo ni patano letu, na hasa ukijua kwamba Mungu anaheshimu sana maombi ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wamemwomba Mungu hivyo, na waliomba kwa muda wa siku 10. Sasa siku ya 10 inapotimia inaitwa siku ya Pentekoste. Pentekoste ilikuwa ni majira ya sikukuu ambayo walikuwa wamezoea kuifanya kila mwaka. Sasa siku hiyo ya 10 baada ya kupaa kwa Bwana Yesu, inayofanya siku 50 toka Bwana Yesu alipofufuka, Biblia inasema kwenye ile sura ya pili kwamba wote walikuwa wamekaa pale pamoja kule chumba cha juu. Alafu kukaja ghafla, sema ghafla. Kukaja ghafla uvumi kama uvumi wa upepo unaokwenda kasi. Alafu kaelekea kwenye nyumba, kwenye chumba kile walimokuwemo. Alafu zikatokea ndimi zilizowakalia kila mmoja kichwani mwake. Na kama walikuwa watu 120, ndio kusema zilikuweko ndimi 120 vichwani mwao, ndimi za moto.
Alafu wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Walipojazwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema wakaanza kusema kwa lugha mpya kwa kadiri Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, walimuomba Mungu, na utimilifu wa wakati ulipofika, Mungu akamwachilia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akashuka, na kuashiria kwamba Roho Mtakatifu anashuka, ulitokea uvumi wa upepo uliokwenda kwa kasi na ukaijaza ile nyumba waliokuwepo. Sasa kuna mambo yaliyotokea ambayo ninataka uyaangalie, kwamba siku hizi watu wanajazwa Roho Mtakatifu, lakini hatuyaoni hayo yakitokea. La kwanza, hatuoni ule uvumi wa upepo watu wanapojazwa Roho Mtakatifu leo. Lakini la pili, hatuzioni ndimi za moto zikiwakalia juu yao. Nataka tu nikuambie kwamba ile siku ya Pentekoste ulikuwa ni uzinduzi. Uzinduzi wa utimilifu wa ahadi ambayo Mungu aliahidi kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 28. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, kwamba nitawamwagia wote wenye mwili roho yangu, na wana wenu na binti zenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Sasa ahadi ile inatimia kwa mara ya kwanza katika siku hii ya Pentekoste, na kwa sababu inatimia, yako mambo mengi ya kuashiria kwamba sasa utimilifu wa ahadi ile unazinduliwa rasmi. Kwa hiyo ulikuja uvumi kama uvumi wa upepo kuonyesha kwamba kuna kitu kipya kinakuja katika uso wa dunia. Lakini pia zile ndimi nazo zilikuwa ni ishara ya uzinduzi kwamba kuna kitu kipya Mungu anakifanya katika uso wa dunia ambacho ni kuachilia nguvu zake kwa watu wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja ambalo nataka uliangalie, Biblia inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote, sio baadhi. Kumbuka walikuwepo watu 120 pale. Walikuwepo wanafunzi 12, walikuwepo na watu wengine ambao walimwamini Yesu tu lakini hawakuwa miongoni mwa wale mitume 12. Wote hawa walijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa wote wanaoamini, kama tutakavyoona baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walipojazwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakaanza kunena kwa lugha mpya. Na ninataka niseme mambo mawili hapa ya muhimu. Katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, niseme mambo matatu. La kwanza, kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo DCRC ni sehemu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Sisi ni Wapentekoste. Na kama ni Wapentekoste, tunaamini juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kwamba kila aliyemwamini Yesu anapaswa kujazwa na Roho Mtakatifu. Amina watu wa Mungu. Amina Wapentekoste wenzangu. Tunaamini kwamba kila aliyemwamini Mungu anapaswa kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini pia tunasoma kwamba walipojazwa Roho Mtakatifu walinena kwa lugha nyingine. Sisi tunaamini kwamba ishara ya kwanza ya nje inayothibitisha kwamba huyu mtu amejazwa na Roho Mtakatifu ni ishara ya kunena kwa lugha mpya ambayo mtu hakujifunza, lugha ambayo Roho Mtakatifu anamjalia huyu aliyejazwa Roho Mtakatifu kuinena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu amejazwa na Roho Mtakatifu alafu ananena kwa lugha anayoongozwa na Roho Mtakatifu, hata kama wewe hauielewi, na mara nyingi hautaielewa, ni kwa sababu Roho Mtakatifu amemvuvia na huyu mtu ananena mambo ya siri baina yake yeye na Mungu. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba Ishara ya mtu kwamba amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Lakini jambo jingine tunaloamini ambalo ni kinyume na mafundisho mengi yanayosambaa sasa. Moja kati ya mafundisho yanayosambaa sasa yanasema hivi kwamba kwanza, kujazwa Roho Mtakatifu lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni mahususi kwa ajili ya wale watu wa kanisa la kwanza. Sisi tunaoamini siku za leo hatuna ulazima wala sio kusudi la Mungu kwamba tujazwe na Roho Mtakatifu. Hilo ni fundisho potofu. Ukweli ni kwamba kila anayemwamini Yesu Kristo katika wakati wowote wa historia ya kuwepo kwa mwanadamu, maadamu huyo mtu anamwamini Yesu Kristo, anapaswa kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaona vizuri baadaye juu ya ukweli huo. Lakini andiko jingine potofu linasema hivi kwamba kila mtu pale anapookoka tayari Roho Mtakatifu amekwisha mbatiza. Yaani ile siku uliyokubali kutubu dhambi zako, ukasema Baba, ninaomba unisamehe dhambi zangu na ninampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wako wanaosema wakati huo ndio ulibatizwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoitwa kubatiza kwa Roho Mtakatifu baada ya hapo. Huo ni uongo. Ukweli ni kwamba kuna matukio mawili tofauti. Kuna tukio la wewe kuzaliwa mara ya pili, kufanyika mwana wa Mungu, kuokoka, ambalo hilo linatangulia pale unapotubu dhambi zako na kuomba Bwana akusamehe, unasafishwa dhambi zako, unafanyika kiumbe kipya. Hilo ni tendo la kwanza na linatangulia. Baada ya tendo hilo liko tendo la pili linalokuja ambalo ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kujazwa Roho Mtakatifu ni tofauti na kuokoka. Inawezekana hayo mawili yakatokea kwa wakati mmoja. Nimewahi kushuhudia mtu anatubu dhambi, alafu unapomwambia sasa ngoja nikuombee, dakika hiyo hiyo anajazwa Roho Mtakatifu. Lakini anajazwa Roho Mtakatifu baada ya kutubu dhambi zake, hata kama vinatokea wakati wa tukio hilo moja. Lakini ni mambo mawili tofauti. Si kweli kwamba unapookoka tayari umejazwa Roho Mtakatifu. Kinachotokea ni kwamba unapookoka kweli Roho Mtakatifu anaweka muhuri ndani yako, maana ndivyo maandiko yanavyosema, mlitiwa muhuri siku yenu ile ya kuokoka. Na Mungu anatia muhuri kuonyesha kwamba wewe ni mali ya Mungu. Muhuri huo ni wa Roho Mtakatifu. Lakini tendo la kupokea nguvu kwa kujazwa na Roho Mtakatifu ni tendo la tofauti kabisa. Lazima ukumbuke kwamba kuna siku niliokoka, kuna siku nilijazwa Roho Mtakatifu. Kuna siku tukio la kuokoka lilitokea kwangu, kuna siku tukio la kujazwa na Roho Mtakatifu lilitokea kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hawa kina Petro walikuwa wameshamwamini Yesu kitambo, na wale wengine wote wanaojumuisha idadi ya 120 walikuwa wameshamwamini Yesu. Ndio maana walikubali kwenda kukaa pale chumba cha juu, kwa sababu wanamwamini Yesu tayari, lakini walihitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Na siku ya Pentekoste ndiyo siku ambayo tukio hili la kujazwa Roho Mtakatifu lilitokea kwao. Amina, watu wa Mungu. Sasa nini kilichotokea baada ya Roho Mtakatifu kushuka na kuwabatiza wale 120? Moja kati ya vitu vilivyotokea, Roho aliposhuka aliwabadilisha. Mtu anapojazwa na Roho Mtakatifu anabadilika, hawi yule yule, anakuwa ni mtu mwingine, anakuwa ni mtu mwenye uwezo mwingine, anakuwa ni mtu mwenye ujasiri mwingine. Mtazame Petro.
Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya Petro na mitume wengine, wako watu wanaoanza kudhihaki, wakasema achana na hawa. Maana walikuwepo watu wengi waliokuwa wanashuhudia tukio lile pale Yerusalemu, wakasikia hawa watu wananena kwa lugha ambazo hawajajifunza. Baadhi yao wakadhihaki, wakasema hawa watu wamelewa, hawa watu wamekunywa chang'aa, hawa watu wako njui, kama mnafahamu hiyo lugha. Lakini Petro aliyebadilika akasimama. Sasa haogopi tena kama alivyoogopa wakati Yesu anasulubiwa. Sio mwoga tena, sasa ana ujasiri, sasa anayo nguvu, sasa anaweza kuwakabili. Na aliwakabili wanaume. Sasa kwenye ibada ya kwanza niliwaomba radhi wanawake, na nadhani niwaombe tena. Naomba mniwie radhi. Ukichukua uso wa mwanaume mwenye hasira, yaani amekasirika hivi, alafu uchukue uso wa mwanamke aliyekasirika, uso wa mwanaume unatisha zaidi kuliko wa mwanamke wakiwa wamekasirika wote. Kweli sio kweli? Wanawake mniwie radhi, si ni ukweli? Kwamba mkishakasirika nyuso zenu hawa hazionekani kama zimekasirika, na wengine mkikasirika ndio mnapendeza zaidi. Petro anajua wanaume hawa, wanaume wale wanaume ambao sasa hivi wana hasira sana, anawatazama. Kumbuka sasa, huyu Petro sio yule, huyu ni Petro aliyejazwa Roho Mtakatifu. Huyu ni Petro mwingine sasa. Petro aliyejazwa na Roho Mtakatifu na Petro ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu ni Petro wawili tofauti. Tena namzungumzia huyu Petro aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Sasa ana ujasiri, haogopi tena kama alivyoogopa juzi wakati Yesu anasulubiwa. Akawatazama wanaume akawaambia, enyi wanaume wa Israeli, hawa watu hawajalewa kama mnavyodhani. Hata hivyo, sasa hivi ni saa 3 na mnafahamu utamaduni wetu hapa Yerusalemu, vilabu vya pombe havifunguliwi asubuhi, vinafunguliwa sasa baadaye mchana. Wasingeweza kulewa, maana hakuna mahali wangepata pombe. Lakini hiki mnachokiona hapo ni utimilifu wa ahadi ambayo Mungu aliahidi miaka mingi iliyopita kupitia kwa kinywa cha nabii Yoeli, kwamba itakuwa siku za mwisho nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo ahadi ile inatimia leo, na ndicho hiki mnachokiona. Na kama vile haitoshi, Petro akaendelea, huyu Petro aliyejazwa Roho Mtakatifu akaendelea kusema hivi, yule Yesu ambaye siku 50 zilizopita mlimsulubisha. Sasa Biblia haisemi yule Yesu mliyemsulubisha siku 50 zilizopita, lakini wewe unajua siku ya Pentekoste na wakati ule wa kusulubiwa Yesu zimepita siku 50, sio? Petro anasema yule Yesu mliyemsulubisha akafa, akazikwa, amepaa mbinguni, na alipofika mbinguni kwa Baba, sasa amekimwaga kipawa hiki mnachokiona leo. Petro ana ujasiri wa kusema yule Yesu. Sasa sijui, pengine aliwaambia, sina hakika, kwamba yule Yesu ambaye hata mimi wakati ule kabla sijapokea nguvu hizi nilimkana, yule ndio amefanya mambo haya. Na leo sasa kwa sababu ameachilia nguvu hizi, simkani tena. Ninaweza kuwatazama ninyi kwa macho hivi na kuambia kwamba mimi ni mwamini wake, mimi ni mfuasi wake. Amekiachilia kipawa hiki. Yule yule mliyemtesa, yule yule mliyemsulubisha, ameachilia kipawa hiki. Anawezaje Petro sasa kuwa na ujasiri huo? Kwa sababu amepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na unajua sasa anayeendesha maisha ya Petro sio Petro mwenyewe kama ilivyokuwa mwanzo. Anayeendesha maisha ya Petro sasa baada ya Roho Mtakatifu kushuka juu yake ni Roho Mtakatifu. Ile show Sio Petro tena, sasa ni show ya Roho Mtakatifu. Maisha ya Petro hayaongozwi na Petro mwenyewe, yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa wa tofauti. Roho Mtakatifu anapokuja anamfanya mtu wa tofauti. Huyu mtu aliyekuwa wa kawaida hawi wa kawaida tena. Huyu mtu aliyekuwa anayafanya mambo ya kawaida hayafanyi mambo ya kawaida tena, kwa sababu uweza wa Mungu uko juu yake. Na kusudi la Mungu kumwachilia Roho Mtakatifu ni kwa sababu anajua bila yeye hatuwezi. Hatuwezi. Maisha ya wokovu ni magumu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Na ukitaka kujua, muulize Daudi. Daudi alimkosea Mungu, akazini na mwanamke Bathsheba. Baadaye anatubu kwenye sura ya 51. Anapotubu, moja kati ya maombi ambayo Daudi anaomba, anasema, "Ee Bwana, usimuondoe Roho wako Mtakatifu kutoka kwangu." Kwa nini? Kwa sababu anajua bila Roho Mtakatifu yeye ni dhaifu. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yake, amejaa na kufurika, yeye ni mwenye nguvu. Anaweza kuyashinda yanayoletwa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro ana ujasiri, akasimama mbele ya wale wanaume wa Yerusalemu, akawaeleza kwamba hili mnaloliona, Yesu ameachilia Roho Mtakatifu baada ya kupaa, na ndio maana hawa watu unaona wananena kwa lugha, ndio maana unaona hawa watu wamebadilishwa, ndio maana unaona hawa watu wamekuwa ni watofauti, kwa sababu nguvu za Mungu sasa imo ndani yao. Likatokea jambo jingine. Biblia inasema wale watu waliposikia yale maneno ya Petro wakachomwa mioyoni mwao. Walichomwa mioyoni mwao. Maana yake yale maneno ambayo Petro aliyasema yalikuwa na nguvu kiasi cha kuchoma mioyo ya wale waliosikia. Na unajua kwa nini yalichoma? Kwa sababu iko nguvu ya Roho Mtakatifu nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninatamani washirika wa familia hii ya DCRC tujae Roho Mtakatifu kiasi ambacho maneno tutakayokuwa tunasema yachome mioyo ya wale wanaosikia kutokana na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yetu. Unajua neno la Mungu lina nguvu, na lina nguvu zaidi linaposemwa na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakachoma mioyoni mwao, na walipochoma mioyoni mwao wakajisikia kuhukumiwa ndani ya mioyo yao, wakaona kweli tumemtenda Mungu dhambi, wakaona kweli hatujapatana na Mungu, wakaona kwamba kweli tunaishi katika maisha yasiyomcha Mungu, tunaishi gizani. Wakamuuliza Petro na wanafunzi wengine, wakasema, tutendeje ndugu zetu? Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, sasa tufanyeje? Kumbuka nimekuambia pale mwanzo kwamba baada ya Petro kujazwa na Roho Mtakatifu, ile show inaonyeshwa, inaongozwa na nani sasa? Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye aliyefunua udhaifu wao, hata wakajiona wanamtaka Mungu. Wakati mwingine tunakwenda kushuhudia bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, matokeo yake neno haliwachomi wale tunaowaambia. Lakini kama Roho Mtakatifu yupo, yeye ndiye anayeongoza show, watachoma mioyo mwao. Na walipochoma wakamuuliza tutendeje? Alafu Petro anasimama, ule mstari wa 38 anasema, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu, alafu mkishafanya hivyo mtapokea kipawa hiki hiki ambacho sisi tumekipokea, kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote walioko mbali watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Tubuni. Petro anawaambia tubuni. Na mimi ninataka niseme asubuhi ya leo, mahali pa kuanzia ili mtu ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ili mtu atengeneze tena mahusiano yake na Mungu, ili kutengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu kushuka katika maisha ya mtu, namna ya kuanza au mahali pa Kwako, kwa sababu huyu ni Roho Mtakatifu, hakai mahali pasipo patakatifu. Ndiyo maana jambo la kwanza ambalo Petro anawaambia, tubuni, ondoeni uovu maishani mwenu, mioyoni mwenu, tengenezeni mazingira yaliyo safi yanayompendeza Mungu, na hapo ndipo Roho Mtakatifu atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili ambayo Biblia haituonyeshi. Jambo moja inatuonyesha, nyingine haituonyeshi. Inayotuonyesha ni kwamba katika siku ile watu 3,000 walitubu, wakaongezeka na kanisa likazaliwa. Kanisa lilizaliwa siku ya Pentekoste, na lilizaliwa likiwa na washirika wa kwanza wa kanisa baada ya Roho Mtakatifu kushuka walikuwa watu 3,120. 3,000 wale walioamini siku ile Petro alivyohubiri, na 120 wale waliokuwepo ambao walikuwa wameshajazwa Roho Mtakatifu. Sasa Biblia haituambii kwamba baada ya hawa kuamini Roho waliomba Roho Mtakatifu wakapewa, haituambii. Lakini mimi ninaamini kama Petro alisema tubuni mkabatizwe kisha mtapokea kipawa hiki, inawezekana tu huyu aliyerekodi huyu Dr. Luka pengine ni jambo ambalo lilimpita, lakini kwa vyovyote hawa nao walijazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama walitimiza kigezo cha kutubu dhambi zao na kumwamini Yesu Kristo, tayari walikuwa na sifa ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa Biblia inaposema kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu, watoto wa wale waliokuwepo wakati ule, ile miaka 2000 iliyopita, na wote walioko mbali. Mbali ina maana mbili kwenye Biblia. Maana ya kwanza ni umbali wa distance, umbali wa kijiografia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa kuwa haya Petro anayasema Yerusalemu, walioko mbali ni wale wengine walioko Samaria, walioko Judea, walioko Asia, walioko Marekani, Kanada, Afrika na kwingineko. Kijiografia hao wako mbali, wamejumuishwa kwenye ahadi hiyo. Lakini mbali nyingine ni ya muda, kwamba wale waliokuwepo nyakati zile na nyakati zitakazofuata, zikiwepo nyakati tulizonazo leo, zote zimejumuishwa katika walioko mbali. Kwa hiyo wale walioishi wakati ule wakawa mbali kijiografia, maadamu tu wametubu, wanayo sifa ya kupokea Roho Mtakatifu. Wale walioko mbali kwa jinsi ya muda, kwamba siku zijazo zitakazokuja zilizo mbali na sasa, kama watamwamini Yesu na kutubu dhambi zao, nao watakuwa na sifa ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninasema haya ili nikuonyeshe kila mmoja aliyeko hapa, mwanafamilia DCRC, wewe ambaye umetubu dhambi zako, wewe ambaye umemwamini Bwana Yesu, una haki na unalazimika kujazwa na Roho Mtakatifu ili akusaidie kuutunza wokovu wako, lakini akusaidie kuwa mshuhudiaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaposhuka anamfanya mtu kuwa wa tofauti. Mwanamke anaweza kuwa na ujasiri wa kukabiliana na wanaume akawaambia habari za jina la Yesu kwa ujasiri, maana ndani yake iko nguvu ya mwanaume Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, jinsia yako si kitu. Unaweza ukasimama na kuifanya kazi ya Mungu bila kujali ni mwanamke au ni mwanaume, kwa sababu ndani yako anayekuwezesha na anayeendesha maisha yako sasa sio wewe tena, ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka anabadilisha maisha ya mtu, na Mungu anajua bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Na mimi niwaambie, maisha ya wokovu ni magumu bila nguvu za Roho Mtakatifu, haiwezekani. Mungu anajua. Ndio maana katika hekima yake Mungu akaona aachilie nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu anahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Unajua bila Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi. Hatuwezi. Kama tutataka tuyaendeshe maisha yetu wenyewe, hatuwezi. Tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ukimwamini Yesu, sio wewe unayeishi, ila Kristo anaishi ndani yako. Na kama Kristo anaishi ndani yako, lazima Roho wake Mtakatifu naye aishi ndani yako. Lazima ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Katika mwaka huu ambao tunataka tujenge familia, na tumesema kwamba katika kujenga familia kila mmoja wetu ana kitu cha kufanya katika mwili wa Kristo. Kila mmoja ana karama, anayetupa hizo karama za kuweza kutenda ili kujenga mwili wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu zinaletwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayekuwezesha. Kwa hiyo unahitaji Roho Mtakatifu ili uweze kuwa mwaminifu katika kulitumikia shauri la Bwana. Bila kuwa na Roho Mtakatifu utakuwa ni mtu ambaye unaona maisha ni ya kawaida tu. Utaingia, utatoka, hufanyi chochote. Na unaweza usione mambo ya Mungu kuwa ya muhimu. Lakini nataka nikuambie, Roho Mtakatifu alipoingia katika maisha ya hawa wanafunzi, hawakuwa watu wa kawaida, waliapa umuhimu mambo ya Mungu. Najuaje? Kwa sababu Biblia inasema wakadumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate. Walidumu. Maana yake ilikuwa ni shughuli yao ya kila siku kukaa katika fundisho la mitume. Na kukaa katika fundisho la mitume ni neno jingine la kusema walidumu katika kulifuata neno la Mungu, katika kujifunza neno la Mungu. Waliona mambo ya muhimu ni kipaumbele chao. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anawaonyesha kwamba neno la Mungu ni kipaumbele chenu. Waliona ushirika ni kipaumbele chao kwa sababu Roho aliyeko ndani yao aliwaonyesha kwamba ushirika ni kipaumbele chao. Ndiyo maana kila muda wa kukutana walikuwa wanakutana. Ndiyo maana kila muda wa kwenda kwenye ibada walikuwa wanaenda kwenye ibada. Na kama tutakavyoona kwenye sura ya 3, walipokuwa wakienda kwenye ibada, Mungu akawatokea. Huyu Roho Mtakatifu aliyemo ndani yao akafanya kazi ya ziada ya kumgusa mtu mmoja, kama tutakavyoona sura ya 3. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakusaidia kuona umuhimu wa ushirika, kuona umuhimu wa neno la Mungu. Na kwa habari ya ushirika niseme, ndio maana huwa tunawaambia watu, mtu akishaokoka awe mshirika wa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu tunajifunza katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, kanisa lilipoanza, wale walioamini walidumu katika ushirika, walidumu katika neno la Mungu. Unahitaji kudumu katika neno la Mungu na kudumu katika ushirika. Kanisa kama hili DCRC, huu ni ushirika, na wewe unatakiwa uwe mshirika wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mahali utakapolelewa, ndipo mahali karama nyingine zitakapofanya kazi, ndiyo mahali ambapo Mungu Roho Mtakatifu wewe amekupa karama, lakini karama aliyokupa Roho Mtakatifu wewe haitoshi. Unahitaji karama ya mtu mwingine tena. Maana tulijifunza pale mwanzo kwamba Mungu ameweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na walimu. Ziko karama mbalimbali katika ushirika unapokuwa mshirika mwaminifu wa kanisa. Iwe ni kanisa kubwa kama hili, lakini pia kwenye ushemasi kule tunakokaa, ni mahali ambapo Mungu ameachilia vipawa mbalimbali kwa watu mbalimbali. Ni mahali ambapo wewe unaweza ukatumia kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako kwa Roho Mtakatifu kuwafaidia wengine, kuufaidia mwili wa Kristo. Kwa ni lazima uhakikishe unashiriki ushirika. Na tumeazimia mwaka huu kwamba moja kati ya vipaumbele vyetu ni kuhakikisha kwamba kila mwanafamilia DCRC anashiriki kwa uaminifu ushemasi. Namshukuru Mungu sana, kuna baadhi ya shemasi zimeanza. Kuna ushemasi wakati ambao wanakutana hapa siku za Jumapili jioni. Nadhani leo watakutana hapa. Wanafanya vizuri sana. Na Mungu ambariki sana shemasi wa ushemasi wakati. Nimeona pia kwenye grupu moja, shemasi mmoja wa Bonyokwa, nafikiri ni Isaya Mwakasege.
Ushemasi wake wameanza kukutana vizuri, na ninaamini kuna shemasi nyingine wameanza. Naomba niwatie moyo, huu ni wakati wa kujenga ushirika wetu kuanzia kule kwenye ushemasi. Na moja kati ya mambo ambayo mtafanya mkiwa kule, mtaombeana. Hata ujazo wa Roho Mtakatifu unaweza ukaombewa kule kwenye ushemasi na ukajazwa na Roho Mtakatifu. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Amina. Kumbuka unayo ahadi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa ninapomalizia, ninaomba nikuambie hivi. Naomba twende kule kwenye hitimisho, watu wa media. Naomba nikuambie mambo haya yafuatayo, ambayo ni muhtasari wa yote ambayo nimeyasema. La kwanza ambalo nataka niseme ni kwamba ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa wote wanaoamini, ikiwa ni pamoja na mimi na wewe. Amina. Jambo la pili, tunatakiwa kutubu dhambi zetu kwanza. Roho Mtakatifu anakaa mahali palipo watakatifu, na kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu, ili ujazwe Roho Mtakatifu, ni lazima utubu dhambi zako kwanza. Lakini jambo la tatu, Roho Mtakatifu atatuwezesha kuishi maisha matakatifu na kumshuhudia Yesu kwa watu. Sasa wakati huu ndio wakati wa kumpokea Roho Mtakatifu. Naomba nimuombe kila mmoja mahali ulipo, funika macho yako. Na kama kuna watu wanaotufuatilia kwenye ibada hii, popote pale ulipo ambapo unaisikia sauti hii, kama wewe pia unaifuatilia sauti hii, ninaomba pia ushiriki kwenye maombi haya tutakayoyafanya. Sababu ya kukuambia ufunike macho ni kwamba ukiwa unatazama utaniona mimi, utamuona mtu mwingine, utaona watu wengine na vitu vingine. Lakini ukifunika macho, hiyo ni fursa ya wewe kutazama ndani ya moyo wako ili kuona kama ndani ya moyo wako kuko sawa sawa. Na ninaamini unapofunika macho hivyo, kuna vitu unavyoviona na utajua kama kweli maisha yako yamepatana na Mungu au la. Na nataka niseme wakati huu kwamba kama kuna mahali unaona hapako sawa, unaona kuna dhambi kwenye maisha yako, kabla hatujaomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ninaomba kila mtu ambaye anaona ndani ya moyo wake iko dhambi, huu ni wakati wa kutengeneza maisha yako na Mungu, ni wakati wa kutubu. Naomba nyosha mkono wako pale ulipo ili nikuombee. Wewe ambaye unasema naona ndani ya moyo wangu sijakaa sawa sawa, ndani ya moyo wangu iko dhambi, ninataka kutubu dhambi zangu leo. Asante kwa mkono huo. Mungu akubariki sana. Asante kwa mikono hiyo. Ninyi ni watu wa maana sana, watu ambao mmedhamiria kwa dhati kumpendeza Mungu na kuyafanya maisha yenu yapatane na Mungu. Naomba mtu mwingine aliye ambaye anaona iko dhambi kwenye maisha yake anataka kutubu, huu ndio wakati wa kutengeneza maisha yako. Naomba niwaombe ninyi mlionyosha mikono yenu, tafadhali simameni mahali mlipo, njoni hapa mbele. Nataka tuombe kwa ajili yenu. Na wewe ambaye uko mbali unaangalia ibada hii kupitia mitandao yetu, maombi haya tutakayoomba tutakuombea na wewe huko uliko. Sisi tunaweza tusikuone na kusema kweli hatukuoni, lakini yuko Mungu anayekuona. Yeye anayesamehe dhambi anakuona huko huko uliko. Kwa hiyo tutakapowaongoza hawa katika sala hii ya toba, tutaomba na wewe huko uliko, utasema sala hii. Katika uamuzi ambao umewahi kufanya kwenye maisha yako, hakuna uamuzi unaofanana na huu wa kupatana na Mungu wako. Na ninyi ambao mnafanya uamuzi huu kwa njia ya mtandao, ninataka niwathibitishie, huu ni uamuzi wa maana kabisa kuliko uamuzi mwingine wowote. Baada ya dakika chache tukishaomba sala ya toba, ninataka niseme liko badiliko litakalotokea kwenye mwili wako, sio kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Utakuwa umefanyika kiumbe kipya. Bwana Yesu atakusamehe dhambi zako zote. Utakuwa umefanyika mwana wa Mungu. Alafu baada ya hapo tutaomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Naomba nimuombe Mchungaji Chakubuta atawaongoza katika sala, alafu baadaye tutaomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Naomba mfuatishe haya maneno. Na wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tafadhali fuatisha tu haya maneno ya akili kwa kinywa chako, kana kwamba ni maneno yako mwenyewe. Ninakuongoza tu, lakini huu ni ukiri wako binafsi, na kwa kufanya hivi utaokoka. Fuatisha haya maneno, sema: Bwana Yesu. Sema tena kwa sauti, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, lakini mchana wa leo ninakuja kwako.
Naomba unisamehe dhambi zote nilizotenda, ninazokumbuka na nilizosahau. Unitakase kwa damu yako. Katika jina la Yesu ninakukiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana, na nimekuamini moyoni mwangu ya kwamba ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Ninaomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima na unipe neema ya kuishi maisha ya wokovu na kukupendeza wewe. Asante Yesu kwa msamaha wako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Na asante Yesu kwa kunifanya kuwa mwana wako. Mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Weka sasa mikono yako kifuani. Naomba kanisa, nyosha mkono huku. Tuombe kwa ajili ya ndugu yetu. Na wewe unayetusikiliza na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, weka tu mkono kifuani tunapoomba. Liko jambo ambalo Roho Mtakatifu anatenda katika moyo wako. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya jambo hili kubwa ambalo umelifanya kwa ajili ya ndugu zetu hawa, maana siku hii ya leo hakika umewaokoa. Neno lako linasema kila atakayekiri kwa kinywa chake kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwake kwamba Mungu alimfufua katika wafu ataokoka. Mbele za umati wa kusanyiko lako hawa wamekiri na wamekuja kwa hiari yao wenyewe mbele zako. Na Baba, tunaamini hakika kwa sababu ya imani hii wameokoka. Tunawaombea neema ya kusimama katika imani ya wokovu katika jina la Yesu, tukiwatenga na hila zote za adui na kila nguvu za mapepo kwa jina la Yesu, kila nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo wabaya hamna nafasi tena juu ya maisha yao kwa jina la Yesu. Na waacha sasa, na waacha huru, kwa sababu ninyi si sehemu yao tena. Katika jina la Yesu umewekwa huru na kila nguvu za giza, na kila nguvu za uchawi, na kila nguvu za ushirikina katika jina la Yesu. Wewe ni mtu huru katika Kristo kwa jina la Yesu. Mapepo yanakuacha, mapepo yanakuacha, mapepo yanakuacha katika jina la Yesu. Matambiko ya kichawi kwa jina
Hicho ambacho wageni wataelekezwa kuingia, na mmoja kati ya viongozi wenu atakutana na ninyi, na mimi ninataka mimi mwenyewe niwasiliane na ninyi katika mambo ambayo mtayafanya. Ni pamoja na kutoa taarifa zenu, namba yako ya simu nitakupigia ili nikuombee, nitakutumia ujumbe mfupi ili niendelee kukusaidia. Kwa hiyo ninaomba baada ya ibada hii wageni watakapoelekezwa, ninaomba na ninyi mtaenda pale ili tuweze kuwafahamu. Sasa naomba msitoke. Naomba niulize, katika Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 38 na kuendelea mpaka wa 39, Biblia inasema hata siku ile ya mwisho ya sikukuu Yesu akasimama akasema, mtu yeyote akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itabubujika ndani yake. Na mstari unaofuata unasema, na neno hilo alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa kuwa Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa tunajua Bwana Yesu amekwisha tukuzwa, amepaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba. Kwa hiyo sasa anawaangalia wale ambao wana kiu, ambao wanataka kujazwa. Na unajua kujazwa na Roho Mtakatifu sio tukio la mara moja, unajazwa tena na tena na tena na tena. Ukijazwa na Roho Mtakatifu unahitaji kujazwa tena na tena. Inawezekana yuko mtu miongoni mwetu alishawahi kujazwa Roho Mtakatifu na anaona sasa amekaukiwa, anataka ile mito ya maji ya uzima ambayo ni Roho Mtakatifu ibubujike ndani yake tena. Ninaomba njoo ungane na hawa waliopo hapa mbele, tunataka tuombe kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Lakini pengine miongoni mwetu kuna mtu ambaye toka amemwamini Yesu hajawahi kujazwa na Roho Mtakatifu. Naomba wewe pia njoo hapa mbele. Wakati timu yetu ya kusifu na kuabudu wanapoimba, wanapotuongoza kuimba, ninaomba wewe ambaye una kiu ya kujazwa na Roho Mtakatifu, wewe ambaye ndani yako unajiona umekaukiwa, wewe ambaye unataka ujazwe na Roho Mtakatifu hata kama ni kwa mara ya kwanza, ninaomba uje uungane na hao walioko hapa mbele. Karibu Praise and Worship Team, na niwaombe viongozi wetu, wachungaji, mama wachungaji, mashemasi, wazee wa kanisa, tuje tuombe kwa ajili yao.
Shuka
Roho Mtakatifu yuko hapa, na leo utajazwa na Roho Mtakatifu. Kumbuka ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Hauwezi kuishinda